Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama shukrani zote, sifa njema zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni ubainifu wa kila kitu na upambanuzi wa kila kitu, na kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Bila shaka tunaanza kuangalia kidogo aya hii iliyomo katika surati Al-Hajj aya ya 8, kama Allah subhanahu wa ta'ala asema, minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi, kama na kuna watu miongoni mwa watu kwenda kujadiliana, kufanya majibizano tano mijadala juu ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu wala huda wala hawana uongofu wala kitabin munir, wala wao katika majadiliano yao hawatumii kitabu cha Allah subhanahu, kitabu chenye mwangaza na kitabu chenye nuru. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba sisi tukaliangalia aya hii ili tuweze kuifahamu, kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ataweza kufahamisha. Jana ama nyuma yake tumeongelea swala zima la binadamu, nature ya watu ama hali za watu kupenda majadiliano juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la pili, Allah subhanahu wa ta'ala ameliongelea jambo la pili, jambo la muhimu ni ilmu, kwamba ilmu na swali linakuja nini maana ya ilmu? Tupo katika zama ambazo ilmu huwa zinaangaliwa kupitia vyuo, huyu kasoma chuo gani, ilmu inapitiwa kuangalia ma certificate. Je, huyu ana cheo certificate gani? Huyu kasoma mpaka wapi? Huyu ni doktor ama huyu bwana ni master, huyu ana degree. Sasa hizi ndio vipimo vyetu vya kiulimwengu, tunaangalia ilmu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapoongelea swala la ilmu, sio kwa mujibu sisi tunavyofikiri au kwa mujibu wa sisi tulivyojipangia. La, ilmu ni vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyoelezea ndio ilmu. Kwa Allah akimtaja ule mwenye ilmu hamaanishi katika akili yako usio kafikiri au kwenye akili yangu kafikiri bwana huyu atakuwa ni mtu fulani mwenye doktor au mtu fulani mwenye degree, ataka mtu fulani aliyosoma hivi na hivi. La, Allah subhanahu wa ta'ala anapoongelea swala la ilmu, basi tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala akamwelezea vipi mwenye ilmu. Isiwe sisi kwa kumwangalia mtu kutokana kasoma sehemu fulani, kakaa miaka mingapi, kafanya nini, kwamba huyu ana ilmu. Juzi nilikwenda katika darasa moja, basi shehe mmoja kwa anaelezea, yuko bwana mmoja akasoma Madina University, anasema miaka minane, miaka minane kaenda kusoma, lakini anasema aliporudi yule bwana akawa anapiga maji ama anapiga maji, yani mlevi, analewa na kuswali hasali. Na watu walipomhoja akasema mimi nishaswali kule miaka 8, na mnajua swala moja kule katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa sawa na swala 1000 katika misikiti mingine. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kaenda kule kakaa miaka 8 kasoma. Na hawa wako wengi kwamba hawa wanasoma. Hata ukiangalia katika upande wetu sisi wa madaris zetu, wanafunzi watoto wetu wanakwenda wanasoma madrasa, wanafika kati wanafanyiwa graduation, bwana watoto wamemaliza kusoma, wamekaa chuoni miaka 10. Kwa hiyo pale kunakuwa na mahafali, watu wanakuwa wanajumuishwa pale, wanapewa zawadi, wanapigwa picha pale, bwana mashallah, wanapewa certificate kwamba hawa wamehitimu, kwamba alhamdulillah wamekaa chuoni pale miaka 10, wamefikia katika level fulani ya elimu. Lakini vijana hao ukienda kuangalia katika maisha yao, mtu kijana huyu kusali hasali, japokuwa alhamdulillah kahifadhi, kahifadhi, anajua hadithi, kahifadhi hadithi, sira, lakini kijana huyu hasali, kijana huyu hana nidhamu, kijana huyu mwenendo wake si mzuri. Kwa hiyo swala la ilmu lazima sisi Waislamu tuliangalie vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyoliangalia ama alivyolieleza. Ilikuwa sisi tutaliongelea swala la ilmu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana tunapata haya au tunapata product hizi Ambazo baada ya kuleta manufaa katika jamii bado zinakuwa ile manufaa ya elimu haijapatikana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwelezea mwenye elimu, Allah anasema innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, kwamba Allah anamwelezea nani mwenye ilmu, anasema hakika yule ambaye mwenye kumhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa watu wangu ni maulama, ama ni wale wenye ilmu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuonesha nini maana ya ilmu, kwamba kumbe ilmu ni hofu, kwamba wewe kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuwe na hofu ya Allah, kwamba katika kila jambo lako wewe sasa utakuwa unamweka Allah mbele katika jambo lote, wewe utakuwa unamgeukia Allah. Kabla jambo hujalifanya utakuwa na hofu, je, ili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala analiridhia? Na ndugu zangu, tunaposikia neno hofu mara nyingi sana tunakuwa tunafikiria kwamba adhabu kali, na hii ni hofu baina ya mtu na mpenzi wake. Mtu unapompenda mtu basi unakuwa na hofu ya kumkera, unakuwa na hofu ya kumtia katika masimanzi kwamba hili nikimfanyia mwenzangu litamnyong'onyesha. Hii inakuwa ni hofu, kwamba una hofu ya kumkera. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye katika Qur'an kajitangaza, Allah hakujitangaza kwamba yeye mkali, japo kwa katika aya mbili tatu Allah alitangaza yeye shadidul iqab na nini, lakini Allah mara nyingi ukisoma kwenye Qur'ani yeye Allah hujitangaza kama Ar-Rahmani, Ar-Rahim, Al-Ghafuru, Ar-Rahim, Al-Maliki, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ajitangaza kwa sifa nzuri nzuri. Ili nini? Ili sisi tujenge mapenzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida mtu huwa hapendi, huwa anaogopa na hofu sana kumkera mpenzi wake. Kwa hiyo anafanya nini? Atajaribu kukaa katika zile njia, katika ule mwenendo kwamba huwa anajua sitomkera mimi, nikimfanya hili huyu litamkera. Kwa hii ndio hofu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongelea, kwamba hao wenye ilmu baada ya kumtambua Allah wakazifahamu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wao wanakuwa na hofu ya kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao wanakaa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoongea sala la mwenye ilmu, sisi Waislamu tunatakiwa kwamba tumfahamu nani mwenye ilmu. Usitengeneze sisi mazingira yetu alafu tukasema huyu ana ilmu. Ilmu Allah anachongelea inaambatana na hofu. Kwa ilmu inayokosa hofu, hii si ilmu katika Uislamu. Katika vingine inawezekana tukasabia ilmu mtu akaitwa bwana huyu bwana ni mtu fulani bwana profesa, ana elimu gani bwana? Kwa upande mwingine akakubalika katika kilimwengu, lakini tunapokuja katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu mwenye ilmu lazima tukaangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza vipi. Kwa hiyo huyu mwenye ilmu Allah anasema ambaye yeye atafaa kuingia katika swala hili la kujadili ama kuongelea mambo ya Allah, kumwongelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima awe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima awe na hofu. Kwa sababu nini? Mwanadamu anapokosa hofu juu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anaweza akasema jambo lote, anaweza akafanya jambo lote kwa kuangalia tu maslahi yake. Kwa mwingine, kwa kuogopa viumbe, basi anaweza pale pale akageuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufurahisha viumbe. Kwa jambo kubwa ndugu zangu Waislamu, kwanza kuangalia hili swala kwa vipande, kwamba tusitengeneze mwenye elimu alafu sisi tukamwangalia mtu fulani mavazi yake, hali yake, kasoma wapi, chuo gani, Al-Azhar, Madina, wapi. La, alisoma na asome mwenye kusoma, lakini Allah kaweka qualification na mwenye elimu kwamba ni wale wenye hofu juu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa wewe utasoma popote utaposoma, lakini katika kusoma kwako wewe ukajenga hofu juu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawe unalinda mipaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe katika wale ambao utakusudika wenye ilmu, kwa sababu ile ilmu, ile qualification inayoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa na ilmu, basi wewe utakuwa unayo. Lakini tumesema kwamba sifa hizi lazima ziendane, ziko tatu. Kwa hilo ndo la kwanza ambalo linahitajika kwamba kuwe na ilmu. Ilmu gani? Ilmu wewe ya hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kubwa, ndugu zangu Waislamu, tuangalie sana katika swala hili kwamba kabla hatujaingia katika masuala haya kumwongelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuongelea masuala dini, je, tuangalie sisi tuna hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana sisi kila tukikaa tunalipima hili tunalosema, je, hili Allah Subhanahu wa Ta'ala analidhia? Je, katika matendo yangu mimi haya yako sawa? Kwanza tujipime wenyewe, hofu ya Allah ipo. Kwa nini? Inapokosekana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna tatizo kubwa sana la kuelekea viumbe na kufurahisha viumbe na kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi pamoja na wacha Mungu.
Na tufufuliwe pamoja na wacha Mungu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.